Hivi mume wangu, nikuulize swali. Huyu sekretari wako ana matatizo gani? Kwa nini kama ni masuala ya kazi akupigie usiku mume wangu? Kwa nini asikuambie pindi unapokuwa ofisini? Unajua mara nyingi simu yake huwa inaita na inanishtua sana. Nashindwa kuelewa ni nini hasa anachokitaka huyu msichana, eti mume wangu. Ama kuna kitu kinachoendelea labda mimi sikijui. Sio kwa ubaya, nataka tu kujua.
Ni kweli mke wangu, hata mimi pia nimejaribu kukaa naye na kuweza kuzungumza naye leo pale ofisini. Nimemwambia jambo analolifanya sio zuri, kwa sababu nimekuwa nikiona vitendo vyake na kila ninapomwambia naona kama vile anataka kuvuka mpaka, ni kama anataka kuleta mazoea ambayo mimi siyataki. Unajua, wakati mwingine watu huwa wanajisahau ni kitu gani hasa kilichowaleta katika maeneo yao ya kazi. Amesahau namna gani alivyokuja kuiomba ile kazi, lakini I hope atajirekebisha.
Mume wangu, kusema la ukweli, mimi tabia yake hainipendezi. Lakini kama na wewe pia umeliona hilo, maana yake ni kwamba nafurahia kwamba niko na mtu ambaye ni sahihi, ana jicho la kuona mbali. Singependa kabisa uweze kunivunjia heshima kwa ajili ya kale kasichana. Naomba ukaweke katika nafasi yake, kajue kwamba wewe ni baba na ni mume wa mtu, ili kaweze kukuheshimu mume wangu. Na kama katashindwa, basi hakuna budi, hatuwezi kumwonea huruma mtu asiyekuwa na adabu.
Ni kweli kabisa katika hayo unayoyasema. Hata mimi pia naangalia na nimempatia muda, na iwapo asipofanya kile ambacho mimi ninachokitaka, maana yake ni kwamba nitashindwa kufanya naye kazi. Wapo watu wengi sana ambao wanahitaji kazi kama hiyo anayoifanya secretary, na wako ambao wenye adabu na nidhamu na wana uchungu wa kuweza kupata kazi. Kwa hiyo iwapo hata ukifanya kile ambacho ninachokitaka, sina umuhimu wa kuendelea kukaa naye. Siwezi kukuvunjia heshima mke wangu hata dakika moja.
Hivi Derrick, wewe una akili timamu kweli? Umenileta mimi huku? Hii ni nyumba unaweza kusema? Derrick, huku si sawasawa tu nimerudi gerezani.
Ulitaka nikupeleke wapi? Si ulisema utakuwa na mimi katika shida na raha? Sasa hizi ndo shida zenyewe, ndo tumezianza. Unataka tukapange nyumba, alafu tutakula nini? Sikiliza nikwambie wewe mjela jela, masikini wewe. Wewe ndo ambao umenifikisha hapa nilipo. Wewe ni kama yule nyoka ambaye alimlaghai Eva. Eva akala tunda akamng'ang'aniza na mume wake Adam, wakala tunda ambalo limekatazwa, na wewe ndo tunda lenyewe. Mwenda wazimu wewe.
Najuta kuweza kukusikiliza. Najuta kuweza kukufuatisha katika kila kitu ambacho unakisema. Labda ningebaki na rafiki yangu pale, ningeweza kupata msaada wowote. Labda ningeonyesha kwamba mimi ninamsikiliza rafiki yangu na kumwelewa, nisingekuwa hapa leo hii. Unanileta katika haya mapango, unaniambia ni nyumba hii. Nimetembea mchana mzima mpaka miguu inauma, unanileta hapa. Nitalala wapi mimi jamani? Nitalala wapi? Naweka wapi ubavu wangu? Derrick, umenikosea sana.
Unajua tatizo lako ni nini wewe mwanamke? Unaongea kama mtu ambaye mwenye akili timamu. Kumbe dhahiri kabisa inajulikana wewe una akili timamu. Ulivyokuwa unanikumbata na kuweza kunibusu na kunilaghai, Unanikatikia na kakiuno kadogo ili mradi tu niweze kuwa na wewe. Hilo ulikuwa ulioni? Eti nikuulize mwanamke, sikiliza nikwambie, hutaki kukaa na mimi hapa, unaweza kurudi kule ulikotokea. Tuone kama huyo Marlene atakupokea. Huu ndo mzigo wa dhambi ambao itabidi udili nao.
Ni maisha gani haya? Yaani nimeruka mkojo nikakanyaga mavi. Yaani nimetoka gerezani kwa amani kabisa na kuja kulala kwenye... Jamani, nakuchukia kuliko ninavyolichukia gereza.
Hiyo hasira uliokuwa nayo ungeenda kutafuta pesa tukapata mahali pa kukaa, kwa sababu mimi sina chochote zaidi ya hiki kibegi cha nguo, sina chochote. Na kazi ninayofanya hivi ninavyokuambia, na uhakika yule mwanamke kule kashaenda kuwaeleza, na pia kazi nitakuwa sina. Utalima mchicha, tutaanza kulima mahindi na mpaka yaote, ndipo tutaanza kula.
Wewe ni mwenda wazimu.
Una kichaa wewe, mwehu mkubwa wewe.
Gracious, mbona umevaa nguo zangu? Ni nini tena?
Hivi nikuulize wewe mwanamke, hii nguo ni ya kwako? Ina jina lako? Hii nguo si imetoka katika kiwanda? Gracious nimevaa mwanaume. Ngoja nikuulize, umetoka wapi? Naona sasa hivi nikiguna njia, yaani unatoka kama mwanaume unarudi usiku, wanaume wanakushikashika huko, unakuja huko. Eti nikuulize Irene, ni nini changamoto? Unataka kuniua na vijidudu? Angalia mpaka sauti sasa inaanza kupotea.
Gracious, nadhani wewe una utindio wa ubongo. Huna akili timamu hata kidogo. Unawezaje kuyasema hayo? Hivi Gracious, huniulizi hata wapi ninapoelekea? Kama kweli ungekuwa unajali kuhusiana na mimi, nimeondoka tokea saa ngapi? Nimeenda sokoni huko kuuza chochote ambacho kinafaa kuuzika, ili mradi tu tuweze kupata chakula. Halafu sasa hivi unaniambia nini? Mwanaume. Na bado tena usivae nguo zangu kuziwekea mikosi na laana zako ulizobeba za familia yako, mwehuwe.
Umeenda sokoni kuuza vitu gani? Mimi sijawahi kuona biashara yoyote ambayo umeanzisha. Kazi yako ni kufanya usafi huko kwa Wahindi. Sasa hivi unataka kusema nini? Eti umeenda sokoni? Ah, mwanamke, nakwambia na nikifa na vijidudu, vijidudu utanitambua. Na vile umeishikilia sauti yangu, nimeona hata nivae magauni yako, kwa sababu huwezi kuniloga kupitia magauni. Unasikia we mwanamke? Yaani kuanzia sasa hivi kwanza nitakuwa nalala jicho moja nimefunga, jicho moja liko wazi.
Kwa nini ulale? Mimi ningekuwa ni wewe hata kulala nisingelala, kwa sababu naweza nikakunyonga. Hivi wewe mwanamke, kumbe bado upo? Nikajua tayari umeshaondoka kitambo kirefu, lakini kumbe bado upo. Huogopi kabisa kuingilia katika maisha ya watu, huogopi kabisa hata kidogo kuingia katika familia za watu. Nikwambie tu, mtu ambaye amezaa na mtu huwa hawaachani hivyo, sio rahisi kiasi hicho. Mimi na yule mwanaume hujui wapi ambapo tumetokea, inabidi ukae kwa woga. Unasikia wewe? Ningekuwa ni wewe ningeenda kutafuta huko wa kwangu.
Tafadhali, sio leo. Sina huo muda kabisa wa kupoteza na wewe. Na mimi sio mtu wa wewe kuja kupigana na mimi. Kama kweli huyo Miraji angekuwa nakupenda, nadhani angekuwa amekurudia na asingekuwa na mimi. Kwa taarifa yako tu nikwambie kitu kidogo tu unatakiwa uelewe, ni kwamba Miraji ni mume wangu halali kabisa. Mimi na Miraji tuna ndoa ya serikali na hivi karibuni tunatarajia kufunga hiyo ya kidini. Sasa sijui una lipi lingine la kusema.
Haiwezekani. Miraji anawezaje kufanya kitu kama hiki? Miraji huyu ambaye alikuwa ananipenda mimi kwa moyo wake wote, ambaye Shakira nilikuwa maisha yake yote, akuoe wewe? Kwa nini amekuoa kimya kimya? Ni nini ambacho kinaendelea? Ina maana Miraji amenificha mimi? Mimi nina tofauti gani na wewe? Tena ni mrembo kukuliko wewe. Kwa nini ameamua kunitupa mimi na familia yangu, watoto wangu? Jamani, hata kama atawaangalia, lakini sio sawa tukiwa mimi na yeye kama familia.
Hayo maswali utajiuliza na kujijibu huko mbeleni. Tafadhali, kuanzia sasa hivi unaponikuta mahali, nipe heshima yangu kama mke halali wa Miraji, na huna chochote unachoweza kukifanya. Kama ni watoto wake Miraji anaweza kuwashughulikia vile anavyotaka. Sio lazima wewe uanze kumfuata kila mahali kisa watoto. Kwani watoto wadogo wale si watu wazima wale? Wana uwezo wa kuja kwa babao muda na wakati wote wanaotaka. Na wewe nenda katafute mwanaume mwingine kwa sababu Miraji hakutaki. Pole we, nakuonea huruma, lakini uliyataka mwenyewe. Mume wangu, nilienda kwa mama leo nikamsalimu kwa sababu nilikuwa nimewakumbuka, na nikafika pale pia walikuwa wamemisi mtoto. Nikasema sio mbaya, niwapelekee mjukuu wao wakamuone. Nikasikia shangazi eti alipita pale akamtolea mama maneno ya wivu, lakini baba alimweka katika nafasi yake. Yule shangazi yenu sijui mwenda wazimu yule, hajaacha tu tabia zake za hovyo. Yaani yeye akienda mahali, yani popote pale anataka kuharibu.
Unajua mke wangu, ili swala la mzee kuweza kumruhusu shangazi akawa anakuja pale nyumbani, anajitafutia matatizo mengi sana, kwa sababu mi navyomjua Yaani shangazi hawezi kukubali watu wakaishi kwa amani. Atatafuta any means ya kudestroy amani ambayo ipo pale nyumbani. Najua kabisa anamuona yule mwanamke ndiye ambaye atakayerithi mali bila kujua kwamba yule mama ndiye ambaye anamfanya baba yetu aendelee kuishi mpaka sasa hivi. Unajua shangazi, yani yeye kichwani kwake kumejaa mali mali mali, hilo ndo tatizo.
Mume wangu, itakubidi tu uweze kumtetea yule mama, wewe na ndugu zako, pindi litakapokuja swala kama hilo. Kweli baba amependeza, baba ana afya nzuri kwa sababu ya yule mwanamke. Anamjali, anamfanya baba anakuwa na furaha. Na namna anavyokuwa na furaha maana yake ni kwamba maisha yake yanaendelea kuwa marefu zaidi. Unajua huyu shangazi, yeye anachokitaka yeye ni kurithi mali. Mimi nadhani labda ningemjengea ile nyumba na kumkabidhi tena nyumba yake.
Mke wangu, sasa hivi tukatoa eti pesa kwenye kampuni tuanze kumjengea shangazi nyumba? Ah, no. It won't be like that. Mimi ninachoona shangazi aendelee kukaa na Flora. Sisi tutamsapoti Flora kwa sababu Flora ndo at least amekuwa ni mtu ambaye ana akili nzuri. Yule Rose, kuna siku nimemkuta sehemu. Yule mtoto vitu anavyovifanya ni vioja kwa kweli. Kwa kweli yani siwezi kusema kabisa yani. Kwa hiyo hapana, hilo swala halitowezekana.
Ni ushauri tu ulikuwa mume wangu, lakini sio lazima Baba Clinton. Unajua hilo.
Shemeji, shemeji, unajua mimi uliniuzi sana. Nasikia tu ulimng'ata Amina masikio, ulikula yale masikio. Amina kidogo achanganyikiwe. Si Amina akaamua kurudi tena pale kwenye kile kichumba ambacho alikuwa ameshasema hawezi kukaa pale, mara kuna takataka nyingi. Ila shemeji, wewe ukoje? Unapata mwanamke mpambanaji kama Amina anavyopambana, japo ndio anaongea kama mbaba, lakini bado anapambana. Si hata wewe alikuweka dukani, lile duka ukaanza kulitoboa, ukalitoboa huku na kule, yaani ni kutoboa tu duka mpaka duka likataka kuishi.
Kwani mimi nimekutuma wewe uje unifuate mimi na kuniambia hayo maneno ya upuzi? Mimi nilimtoboa na nini? Na nilitoboa duka gani? Eh? Wewe unajua mimi nikiwa naishi na Amina ni nini ambacho tulichokosana? Eti binti, kukaa na Amina kumaanisha kwamba wewe unamjua Amina. Amina anaweza kuwa anakaa na wewe, anaongea na wewe, lakini hawezi kunipelekesha mimi ni mwanaume. Tena mwanaume ambaye ni mwanaume halisi. Amina huyo mimi aje anipelekeshe nyumbani
kwangu. Sasa wewe unafikiri ungekaa na Amina? Na mimi si ningejimwaga pale katika kile kichumba na kulaumu kwa sababu wewe umemfanya Amina karudi pale nyumbani, tukaanza kubabanana. Yaani sasa hivi akianza, oh, hujasugua masufuria, hujafanya hivi. Lakini Amina wewe, hata alishawahi kuua ng'ombe huko kijijini. Wewe ulikuwepo wakati ananyonga hiyo ng'ombe. Unajua wakati mwingine hata usiku nikishtuka naanza kujiuliza bra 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 bra, anaweza akaninyonga eti. Yaani namkuta anatoa macho. Anatoa macho. Hii kama mbegu za papai.
Yaani na wewe umenifuata uweze kuniambia kitu gani? Eti na wewe kichwa chako kiko kama cha Amina. Sasa ni vitu gani hivyo unavyoongea? Amenyonga ng'ombe. Wewe unaweza kunyonga ng'ombe mpaka hivi? Wewe unajua ng'ombe inachinjwa na watu wangapi? Ndivyo mnavyokaa huko mnadanganyana na Amina. Amina alichoweza ni kumwekea mtoto wake sumu. Basi hakuna kitu kingine ambacho amechoweza. Na kuolewa olewa tu, anaolewa ndoa za mafungu. Leo yuko kwenye fungu hili, kesho yuko kwenye fungu la vitunguu, hajui hata kesho kutwa atatupwa kwenye karoti. Ni kurukaruka tu. Wewe nawe ni kichaa mwingine nawe. Hebu toka bwana. Niache mimi niende na shughuli zangu. Wacha kunipotezea muda. Amina, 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 Amina.
Mke wangu, leo ni siku yetu muhimu sana. Tumefanikiwa kufunga ndoa yetu. Japo najua haikuwa na watu wengi, lakini mimi kuwa na wewe kwangu ni furaha tele. Najua mama yangu hatufurahia uamuzi wangu, lakini pia nisingeweza kusubiri sana, kwa sababu nataka uweze kuwa na amani na mimi niweze kuwa na amani na wewe. Mama yangu amekuwa akitusumbua kwa muda mrefu. Kwa sasa sidhani kama anaweza kutusumbua tena.
Mume wangu, katika siku ambayo umenionyesha upendo wa dhati ni pamoja na leo. Najua kwamba kitu tulichokifanya kimekuwa kikipingwa na mama yako, lakini wewe umesimama katika upande wangu Bila kujali ni machukizo gani ambayo utampatia mama yako. Sitaki kuja katikati yenu wewe na mama yako. Mimi nakupenda tena kwa dhati kabisa, na nakuahidi sitokuvunjia heshima hata siku moja. Nitakuwa pembeni yako kila wakati unaponihitaji,
Na hicho ndo kitu cha msingi, mke wangu. Hicho ndo kitu ambacho tunachotakiwa kuwa nacho. Haijalishi kwamba tunapita katika mambo mangapi, upendo wa kweli, furaha ya kweli na imani ambayo imejengeka ya kweli. Mama yangu atatuelewa tu, na sidhani kama anaweza kukasirika kwa muda mrefu. Mimi ni kijana wake, tena wa pekee. Atakubaliana na maamuzi yangu, hatakuwa na namna.
nami nitakuwa hapo kuweza kukusapoti katika kila kitu. Nitakuwa hapo kuweza kumjali kama mama yangu. Unajua sijawahi kupata bahati ya kuweza kumwona mama yangu, lakini najisikia furaha ninapoona mama yako anakupigania. Japo huwa ananitolea maneno machafu, lakini nakumbuka kila mzazi anapenda kumlinda mwanaye, na hicho ndicho ambacho na appreciate kutoka kwa mama yako. Achana na mabaya yake, ana mazuri yake, anakulinda. Mume wangu, nakupenda, naipenda familia yako.